A canoe to cross a crocodile-infested river. And while still that's not it, hippos are also at bay, would you? That is what residents of Tana River are or have to undergo daily, as Tobias Chanji, who also rode on one, reports on this week's of Adventurers Diary.
The absence of a bridge or a ferry at Hola Town has made locals to have to cross the longest and largest river in Kenya by using canoe. And one familiar face is that of Saidi Dhadwadhi, the captain who makes various trips.
200, 150 huwa ninawavusha. Gari yangu sina tanboy, mimi navusha watu mpaka saa 4 mwisho wangu ndio naenda shambani. Wakati ya kurudi tena narudi kama saa 10 hapa ndio naregesha watu pande hii. Ndio shughuli yangu hiyo.
For you to cross over, you have to part with 10 shillings per person per trip. As I heard tales of those who had crossed the river, I also sought to get a taste of the thrill.
Sijapata picha.
On an ordinary day, boat riders make around 500 to 600 shillings. Other than the cash, where does Said get the courage?
Hakuna shida. Shida kwa vile sisi ni watu wa Chanamaro, hakuna shida. Usiku asiwezi. Usiku sasa tunaogopa kiboko. Mwisho wangu ni saa 12, 12 na nusu ndio nafunga mwao.
He is the village hero as he is depended upon during emergencies to offer transport.
Ugumu kwa vile mwao wangu hauna engine. Lazima utumie kifua.
He, however, lacks a phone as a vital communication gadget, and instead, the word of mouth reigns here.
Tegemeo la hao watu wa mashamba ni mimi. Wanapitia na shambani kwangu. Wanaambia leo kuna mgonjwa tupeleke ukatuvushe. Ndio sasa tunakuja paka hapa mtoni namvusha, tena mimi narudi shambani.
Crossing through this crocodile-infested river has become part and parcel of residents here, and I am no exception. Tobias Chanji, KTN News, Adventures Diary.